Wacha kuweka hiyo sura ya kulia, utafanya live iende. Sasa pesa ngapi yenye Gabu ako nayo hakulipa?
Gabu has nini? She has 4,500 because one shot I pay 1500, but I give him even body massaging.
4,000.
I massage even his ass. Alafu Zuzu.
So Gabu 4,500. Next person.
Zuzu.
Suzu. How much? How much?
I masturbate with Zuzu.
Suzu.
And Zuzu didn't give me money.
How much?
Yes.
How much in arrears? How much is outstanding balance?
I masturbate with Zuzu through video call and videos. And I have his dick. I have them their dicks all.
So how much?
Zuzu has €20. €20.
€20. So how much do you charge your services?
Yes.
Like you ya Suzu, €20 ilikuwa how many shots or rounds or whatever it is?
€20 is 3,000 Kenya shillings. I send him my videos. He is from Europe.
Oh. So wait, Cindy, you also have international clients. Uko na clients kutoka nje ya Kenya?
Yes, even USA.
Wow. Na walipi?
They are not paying.
Peti fungua kamera, Peti fungua kamera. Peti.
Aha, so tuko na Gabu, Suzu. Aha, who is the next person mwenye ako na deni yako?
Kilema, lakini Kilema kuangi kwa TikTok.
Kilema, Kilema ni nani?
Yule boy alilala na mimi nikajikuta kesho ni kilema, kumbe sikuwa najua uka. Hiyo siku nilala. Sawa, unacheka nini yao?
Aha.
Eh, nikajikuta sasa ni
Huyo mtu alikuwanga mtu wa Uber, alikuwa ananichukua Greenspan ananipeleka kwangu. Kumbe alikuwanga kilema. Hiyo nyarakati hakuwa ametoka nje. Sasa siku moja ilikuwa saa 10 ya usiku, nikamwambia, akaniambia si ndio nakutamani, nikamwambia kujia kuma. Tukafanya bei, nikaenda hadi kwa akanitumia Uber hadi location, akaniambia panda second floor, tukakulana 4 rounds. Sasa nikiamuka asubuhi, mimi naona mtu anatembea hivi, kuja ukule mbuzi, kuja ukule mbuzi. Kuangalia kumbe mguu yake moja iko na amesha nikula na hakunilipa na yeye. Hadi niko na picha yake.
So Cindy, hapa unalilia pesa ama juu alikuwa kilema? Shida ni gani? Hmm?
Shida ni kilema pia pesa hakulipa. Hadi nilirudi na fea yangu. Mi nilikula tu mbuzi na roho safi. Na sikumuonyesha kitu yeyote. Kurudi pia narudi na fea, huyo kilema hakunilipa.
Oh no. Pole, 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 pole. So huyo ni Suzu, Gabu, Kilema, kuna mwingine pia mwenye kuna deni yako this year juu tunataka wakulipe.
Ni hao tu watatu.
Sasa ulisema kimbi kimbi kwa deni yako.
Kimbikimbi ni 4000.
Hey,
Eh, kimbi kimbi pia. Mama,
na pesa yako Pesa zako mingi si.
Alois pia hadi nani Mwiti. Mwiti pia ako na pesa yangu. Tulinyonga na Mwiti alafu Mwiti anachukua video yangu anaweka Telegram. Na alituma tu 100. Na alifaa tu
Aki Cindy wewe. Eh.
We Kimbikimbi ni pesa ya nini?
alifaa tume 300
I give up.
Mwitia kuna
ya
Kimbikimbi ni pesa ya
balance yako.
kudinyana.
nini?
Mwitia kuna balance yako.
Ya kudinyana.
We
Kimbi kimbi hawezi lala.
Omosh,
Kimbi kimbi hawezi lala na Cindy wewe.
ati Kimbikimbi kumbukumbu Kimbikimbi
Niko na mboro yake. Nikutumie. Nikutumie mboro
Uongo, uongo.
alilala na wewe?
yake na tu.
We jamani, watu wangu, mambo imechemka. He, huyo ni Cindy, au umemsikia? Hii Kenya siko na vituko. Mi nimecheka pale kwa Kirema, ati alijua kwani alikuwa amelewa, ati tulala naye 4 round, ati kuamka asubuhi ananiambia kuja tukule buzi. Ati hiyo time ndio niliona alikuwa kilema. Na kweli malaya wako na shida. Jamani, huyo mtu hata ni mtu kweli anajielewa. Na maybe kama wewe tuseme huyu mwanaume kama anajua asubuhi alikuwa kilema, na tuseme kama ni mtu mwenye alikuwa na ugonjwa mwingine, si huyu angeambukizwa tu. Kama mguu, anaona mguu asubuhi, yani alikuwa kilema, alikuwa na inaitwa aje, yani hatembei vizuri, asubuhi tu ndio anaona. What about kama ni ugonjwa amwambukize? Lakini madamu ako na maneno, unasikia ati huwa ananyongesha watu, ako na mpaka international client, watu wangu, international wa kunyongesha. But shida ya wanaume ni ati hawalipi, anawatumia but hawamlipi. Guys, huyu msichana mwenye mnaona kama ni ujinga, this is rare. Mi hata kitambo nilikuwa nafikiria hivyo, nilikuwa nafikiria ni ujinga, yani nilikuwa nafikiria si ukweli. He, watu wangu, unaona video yake hata niko nayo. Unaona kule tunaekanga video chafu, ukiitaka uende kule tunaekanga video chafu. Najua watu wengi washaona hiyo video. Huko tunaekanga video chafu na jina ni Passive TV, Passive TV. Huko tunaekanga video chafu. Ukienda huko utaona hiyo video yake iko huko tayari, na sijaiweka, niliweka last year kitu mwezi wa 10 hivi ndio niliweka huko. Huyu msichana kwa hiyo video, unajua sasa ni ile video yani yeye anafanya alafu anatumia sasa watu waone. As in yani anatumia wanaume wanyonge nayo. Sasa ile video watu wangu sijui niwaambie aje, but hiyo video ni video mbaya. Anachukua cucumber alafu anajiingiza kwa kuma, anajisugua nayo, anajisugua nayo kwa kuma. Alafu sasa unajua vyenye tu wasichana huwa wanamwaga ama wana squat. Nasikianga kusquat, sijui wana squat. Sasa yeye anajiingiza hiyo, anajiingiza hiyo. Alafu sasa ile siku squat, yeye anakojoa kwa kitanda, anakojoa makojo mingi. Na ujue anachukua hiyo video na anatumia watu, anatumia wanaume, anatumia pesa. Huyu mwanamke mwenye mnaona hivyo, huyu mwanamke amejenga mpaka nyumba. Amejengea mama yake, si yake, alijengea mamake na hiyo pesa ya kunyongesha. Alikuwa anasema nyonga na mia, nyonga na mia. Na ni ukweli, yani ukifikiria ati si ukweli, this is a true story. Saizi anaongea tu hivyo ako hapo, but hii ni ukweli kabisa. Mi niko na hiyo video na hata si moja, zilikuwa I think kuna video kama 2 ama 3 pale. Huko tunaekanga video chafu. Mnajua ni wapi, ni mtandao gani tu inakubalishwa hizo video chafu. Si mnajua uko at Passive TV. Ukienda huko utaziona. Huyu mwanamke, it's a true story. Venye mnasikia hapo akisema ati watu wako na madeni. Huyu msichana hata haongeangi uongo. Ni ukweli, wako na madeni zake, wamefanya hivyo. Au wanaume wenye unasikia akicheka nao hapo, namba kubwa ni wenye tu ananyongeshanga huo.
Anawanyongesha na anawatumia hizo picha mbaya mbaya, yani vitu zenye. Na acha nikwambie nayo nini yake, kuma yake, woi, inakaa vibaya watu wangu. Inakaa vibaya. Ukisikia akisema ati alienda kwa kilema, that is a true story. Huyu msichana ni mimi nilikuja kunotice aongeangi ukweli. Ile time niliona tu video yake ya kwanza, hiyo ndio time yenye nilikuwa, yani nilisema, ah, kumbe anaongeanga ukweli. Huyu msichana huwa hadanganyi. She's very very frank. Hata hivyo unasikia akisema mambo ya deni ni ukweli, si ati anadanganya. Cause alituambia huwa, alisema kuwa huwa ananyongesha, tukaona kama ni ujinga. Akasema huwa anatumia watu video, tukasema ni ujinga. Acha video zilink. Kila mtu alikuanga, hizi ni gani? Cause yani mpaka unastuka unashindwa, huyu ni mtu mwenye ako na familia, huyu ni mtu ako na mama. Msichana mkali. We, kuna watu na viatu watu wangu. We, acheni hiyo udaku kwanza niachie hapo, but we msichana ni wale wasichana don't care, ni wasichana wenye hawajali mwili yao, ni wasichana wenye hata sijui niseme nini. Cheni hizo tuache leo, but kama unataka kuiona Passive TV, huko tunaekanga vitu chafu. Siwezi taja hiyo jina, but si mnajua tu imeanza na T. Huko uende utafute Passive TV, huko utaziona ziko kwa zimejaa huko zake. So guys, kuwe na wakati mwema, nawapenda sana. Like my video, share my video. Na hizi video sio za watoto tafadhali, si za watoto. Mimi naekea watu wazima wetu wenye wanaelewa mambo yenye inaendelea. So much love, see you in the next video. Bye bye.